Mambo, mi naitwa Lidya Charles Moyo, ni binti wa Kitanzania, nimezaliwa, kulelewa na kulia Tanzania, lakini pia mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Her Initiative linalojishughulisha na kuchangia kuvunja duara la umaskini na kusaidia wasichana na wanawake vijana kuwa na uhuru wa kiuchumi. Nililelewa na mamangu na hakuweza kumudu gharama nyingi za kielimu, hivyo nilichaguliwa katika zile shule za kati. 2007 mimi nikajiunga kidato cha kwanza. Nilipofika shule, kwanza tulikuwa tunatembea dakika 45 mpaka lisaa kwenda na kurudi. Lakini pia kulikuwa na walimu wa kutosha, kulikuwa kuna maabara, kulikuwa mna maktaba, na marafiki zangu wengi na vijana wenzangu wengi walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni. So wakati tumefika kidato cha nne, tukawa tuko wanafunzi 200, wasichana na wavulana. Na kati ya wanafunzi 200 ni 9 tu tulienda kidato cha tano na cha sita. Na kati ya hao 9, watatu ni wasichana, mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo mimi nilipofika kidato cha tano na cha sita, nikawa na maumivu ya kwa nini nimeacha marafiki zangu wengi, na nikafikiria sio kwamba walikuwa hawana akili, lakini walikuwa hawana mazingira rafiki ya kuwasaidia kufanikiwa. Na hapo ndipo nilipoanza pia matamasha ya masuala ya elimu ya haki mashuleni nikiwa bado pia mwanafunzi, matamasha ya uwezeshaji kiuchumi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa natafuta namna jinsi gani tunaweza kusupport wasichana wenzetu na kujisupport wenyewe kuweza kufikia ndoto zetu. Na leo hii yale mawazo yaliyokuwepo shule ya sekondari, kidato cha tano na cha sita na hata chuo kikuu yameweza kuwa shirika ambalo limeshafanya na zaidi ya vijana 31,000, wasichana 31,000 nchini Tanzania. Kazi ninayofanya ni kazi ya kuwezesha wasichana na wanawake vijana kutimiza ndoto zao kwa kuhakikisha wanapata ujuzi, maarifa, rasilimali na fursa wanazozihitaji kufikia malengo yao. Lakini pia tumeweza kupata utambuzi wa kimataifa mwaka huu 2024 kupitia Global Citizen Africa Prize, lakini ambayo inatolewa nchini Marekani, lakini pia King Baudouin Africa Prize inayotolewa na mfalme wa Ubelgiji. Lakini katika safari ya kutengeneza na kusajili na kuendesha taasisi, changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu kwanza unakuwa kwenye mazingira ambayo watu hawajawahi kuona msichana mdogo akianzisha taasisi NGO katika familia, katika ukoo, katika mazingira hayo. Tumekuwa tukiona watu wengine wakifanya hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema haiwezekani, ukizingatia kwamba mimi niliacha kazi, nikasema naacha kazi, sasa naenda kuanzisha hiki kitu. Watu wengi hawakuamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanikatisha sana tamaa. Je, kama watu wote walioona mambo mengi kwa umri mkubwa wanaona haiwezekani, je, mimi nitaweza? Kwa hiyo hofu na mashaka kutoka kwa wengine ilikuwa ni moja ya changamoto sana kwangu. Lakini pia kuweza kuaminika. Unapoanzisha shirika ukiwa binti wa Kitanzania, tena kijana, wafadhili na watu wengine ambao wamefanikiwa wanakuwa hawaamini kama wanaweza kuwekeza katika taasisi hiyo, hawaamini kama wanaweza kuweka ufadhili, wanaweza kuleta msaada, kwa sababu wanahisi hauna uwezo wa kuendesha taasisi. Hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ukiwa kama kijana una mawazo mengi, lakini unakuwa hauna ufadhili wa kutosha au uwekezaji wa kuyafanikisha. Lakini kingine ni ngumu sana kuweka mifumo, yani changamoto ya kuweka mifumo, kwa sababu kumbuka, sijawahi kuwa na taasisi nyingine yoyote, sijawahi kuwa katika nafasi kubwa sehemu ambazo nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuelewa mifumo ambayo inatakiwa kuweza kuendesha taasisi. Ili ilichukua muda sana kujifunza. Lakini pia changamoto ni kwamba matatizo ni mengi. Matatizo tunayoyatatua ya wasichana na vijana ni mengi sana. Kwa hiyo kuna wakati unajikuta unaenda kwenye jamii ambazo bado wakikuangalia ni binti mdogo, wanaona huyu kweli anaelewa anachokifanya. Hizo ni changamoto. Kama binti ni changamoto ni nyingine zaidi, kwa sababu kuna masuala ya rushwa ya ngono kwenye taasisi au watu ambao unaenda kugonga milango. Kwa hiyo inabidi usimame sana thabiti. Nakumbuka miaka ya mwanzo kabisa tukiwa tumeanzisha taasisi, kama binti mdogo nilienda kwenye chumba ambacho kulikuwa na watu wana maamuzi wengi wakubwa, na nilikuwa nawasilisha wazo langu, lakini kuna vitu nilivipitia ambavyo wawasilishaji wanaume hawakupitia. Walipewa muda mrefu, hawakukatishwa, hawakuulizwa maswali ambayo ni nje ya kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo wasichana na mabinti wanavipitia. Lakini ambacho siwezi kusahau ni kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo wasichana tuna mambo mengi tunayafanya, ukiacha kazi, tuna familia, tuna vitu vingine tunavyovifanya. Kwa hiyo hivi vinaweza vikawa vikwazo, kwa sababu kama hauna familia ama ndugu wanaokusaidia Unaweza ukajisikia huko peke yako na ukashindwa kutimiza majukumu yako mengine. Nadhani hiki ni kitu ambacho unaendelea kujifunza taratibu na kuelimishana kama jamii kwamba unaweza kuwa kiongozi ukiwa msichana, ukiwa binti, ukiwa mwanamke, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa vyote ambavyo wanavisema endapo tu utajengewa uwezo na kuruhusiwa na kuachwa utimize yale malengo ambayo yako ndani yako. Shawishika kuongoza na anza na mimi.